Mtendaji mkuu wa klabu ya Liverpool Bill Hogan ameshangazwa na maneno ambayo ameyaita ni ya kuumiza yaliyotolewa mapema siku ya jana Jumatatu na waziri wa michezo wa Ufaransa Amelie Oudea-Castera kuhusiana na machafuko yaliyotokea kabla ya fainali ya ligi ya mabingwa ya Uefa huko Paris. Waziri huyo wa michezo wa Ufaransa Oudea-Castera amewalaumu mashabiki wa Liverpool akisema kuwa ni sehemu ya chanzo cha vurugu zilizosababisha mchezo huo kuchelewa kwa dakika zisizopungua 30. Lakini mtendaji huyo mkuu wa Liverpool Hogan amejibu kauli hiyo akisema kwamba ni maneno ya kuumiza sana. Baadhi ya mashabiki wa Liverpool hawakuweza kuingia katika uwanja wa Stade de France kiulaini kama ilivyo kawaida, na hiyo ilikuwa ni kabla ya pambano lao dhidi ya Real Madrid ambapo kulizuka vurugu zilizohusisha uwepo wa tiketi bandia. Maoni ya Hogan, mtendaji mkuu wa Liverpool, yanakuja katika maswali pamoja na majibu ambayo yanayojadili majibu ya klabu kwa masuala ambayo yameathiri mashabiki wa Liverpool waliosafiri mpaka katika mji mkuu wa Paris katika taifa la Ufaransa. Sasa mkurugenzi huyu wa Liverpool anasema kwamba anamshangaa sana kiongozi huyo wa michezo wa Ufaransa Oudea-Castera akisema kuwa, na hapa namnukuu, "Ningesema tu tunashangaa sana kwamba mtu katika nafasi hiyo kubwa angetoa maoni haya kwa haraka wakati huu, wakati hatujapata muda wa kutosha kuelewa hasa kilichotokea. Hakujawa na uchunguzi huru kubaini ukweli wowote, na kama tulivyosema siku ya Jumamosi, kunahitajika uchunguzi huo uwe huru na wawazi kuhusu kile kilichotokea katika mechi hiyo, na huo ndio mwanzo wa mchakato," amesema kiongozi huyo wa Liverpool. Kwa hivyo kutoa maoni katika hatua hii kabla uchunguzi wowote kuanzishwa haifai kabisa. Tunapaswa kujua ukweli wote ili kuhakikisha kuwa matukio ambayo tumeyaona sote ya aibu kabisa katika siku hiyo ya Jumamosi hayatojirudia tena, ameongeza kiongozi huyo. Kuhusiana na maoni hayo, hatukuamini kabisa tulipofahamishwa juu yake mapema hii leo, yani jana Jumatatu. Sasa nadhani ni muhimu kwamba watu wajue kuwa mwenyekiti wetu Tom Warner ametuma barua kwa waziri wa Ufaransa ili kueleza maoni yetu na anatoa wito wa kuomba radhi kwa mashabiki wetu kwa maoni hayo, amesema mtendaji mkuu wa Liverpool. Klabu hiyo imewataka mashabiki kujaza fomu za maoni ili kusaidia uchunguzi wa usimamizi wa uendeshaji wa fainali hiyo. Waziri wa michezo wa Ufaransa ametoa ripoti kuhusu matatizo ambayo yaliharibu tukio la fainali katika weekend iliyopita. Oudea-Castera akamtaka Michael Cadot, mjumbe wa wizara ya matukio makubwa ya michezo, kutoa ripoti hiyo ndani ya siku 10. Uefa pia imetoa ripoti huru kuhusu matukio hayo ambayo yataongozwa na mbunge wa Ureno Dr. Tiago Brandao Rodriguez. Kumbe mpaka nje tena kuna tuhuma za kutengeneza tiketi feki. Makubwa.